Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwako kwa kutujoin jioni ya leo. Naamini siku yako imekuwa njema sana na imekwenda vizuri kabisa. Na kwa upande wetu sisi, of course, siku yetu pia imekuwa njema sana na imekwenda fresh kabisa. Karibu sana. Kama ni mtazamaji mpya, nakukumbusha tu kusubscribe kwa sababu kusubscribe ni muhimu sana. Make sure una subscribe YouTube channel hii, na sio kusubscribe tu, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele. Of course hiyo itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Hiyo ni bell notification. Utapata kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako kukuambia kwamba tayari tumeshaweka story nyingine kupitia Showtime Updates. Lakini pia hakikisha unaacha hapo maoni yako ama unaacha mtazamo wako kuhusiana na story yoyote ambayo unakutana nayo hapa. Usisahau pia kulike pamoja na kushare, ni muhimu sana. Kulike ni muhimu, lakini pia kushare ni muhimu. Kushare ni muhimu kwa sababu inakuwa ni vizuri zaidi kama ukishare na ndugu jamaa na marafiki story hii, kama umeipenda na kama unadhani pengine wao wataipenda, ni ruksa pia kushare nao. Sasa ambacho kimetufikia mezani petu muda sio mrefu sasa hivi ama hivi punde ni kuhusiana na uwekezaji mpya ambao msanii A-list wa Bongo Flava Alikiba anatarajia kuufanya kwa mwaka 2020. Of course sote tunajua kwamba mbali na muziki, wasanii wamekuwa wakitumia majina yao ama umaarufu wao kuwekeza pia katika biashara zingine tofauti, na of course hiyo imewafanya wengi kuwa matajiri ama wengi kupata pesa nyingi nje na muziki, na tumeona hiyo pia hata kwa wasanii wakubwa wa Marekani na duniani kote. Wasanii kama wakina Dr. Dre tunajua sasa hivi ni matajiri kwa sababu ya biashara zingine. Wasanii kama wakina Diddy ni matajiri sasa hivi kwa sababu ya biashara zingine, pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Kibongo bongo hapa tumeona hiyo. Tumeona pia kwa msanii kama Diamond Platnumz, amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewekeza sana katika biashara zingine za pembeni na zimemboost kinoma. Yani hizo ndizo ambazo labda naweza nikasema kwamba ukiachana na muziki wake zimeweza kumtengenezea maisha ambayo yuko nayo hii leo. Diamond Platnumz alianza na, kama unakumbuka vizuri, alianza na perfume, Chibu Perfume, ambazo mpaka sasa hivi hatujui zimeishia wapi. Na baada ya uwekezaji huo katika Chibu Perfume alikuja kwenye karanga, Diamond karanga speciali, ambazo kiukweli kabisa zilitambaa sana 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 na zilimuingizia kiasi kikubwa sana cha pesa. Na pia leo ukiniuliza Diamond karanga ziko wapi, itakuwa ni ngumu kidogo kukwambia kwa sababu tayari zimekwisha potea. Lakini sasa hivi tunajua kitu gani hasa ambacho Diamond anakifanya. Diamond sasa hivi ni mwekezaji mkubwa tu kwenye media house na ni moja kati ya media house ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa. Kwa msanii Alikiba pia na yeye amekuwa katika uwekezaji wa hapa na pale. Mwaka juzi tulishuhudia akitambulisha brandi ya energy drink ama kinywaji cha kuongeza nguvu mwilini, yes, ambacho kinaitwa MOFAYA, na alipata nafasi ya kuzungumza sana kuhusiana na uwekezaji wake huo. Japo hakuwa na umiliki wa hiyo brandi kwa asilimia 100, lakini alikuwa na umiliki wa hiyo brandi kwa asilimia kadhaa, na hasa kwa Afrika Mashariki ambako pengine ndio maarufu zaidi. Japo mpaka sasa hivi hatujapata nafasi ya kuzishuhudia MOFAYA zikiwa sokoni, zikiuzwa, zikinyweka na mashabiki zake ama na Watanzania wengine tofauti, lakini hicho ndicho ambacho tunakijua. Sasa nimekuletea leo hii nyingine mpya kutoka kwa Alikiba, na inasemekana kwamba moja kati ya plans za Alikiba kwa mwaka 2020 katika biashara zingine apart from music ni kuwekeza pia kwenye kitu kingine tofauti ambacho anadhani kitamuingizia pesa ama fedha, pengine labda kwa research ambayo ameifanya, kwa utafiti ambao ameufanya mwenyewe. Alikiba inasemekana kwa mwaka 2020 anakuja na kalamu zake. Of course hizo ni pen, ni zile kalamu za wino ambazo zitakuwa zina brand ya jina lake hapo, zimeandikwa Alikiba, na hiyo picha ambayo unaiona hapo ni mfano wa hizo kalamu the way ambavyo zitakuwa. Kwa hiyo anakuja na brand ya kalamu zake hizo kama jinsi ambavyo unaiona hiyo picha hapo nimekuwekea, na ni biashara ambayo kwa mfano kuna baadhi ya watu walipata nafasi ya kuingiza kalamu miaka kama 8 9 hivi iliyopita, Wakati Rais Barack Obama bado ni rais wa Marekani, wakaingiza kalamu ambazo walizipa hiyo brand ya Obama, na ni moja kati ya kalamu ambazo zilitumika sana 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 kwa Tanzania. Habari hiyo ameivujisha mmoja kati ya watangazaji wa kike maarufu zaidi Tanzania, namzungumzia Loveness Love aka Diva ama Diva the Boss kupitia Instagram account yake. Sote tunajua kwamba Diva sasa hivi amekuwa ni mtu wa karibu sana na Alikiba, na amekuwa ni mmoja kati ya supporters wakubwa sana wa Alikiba. Diva ameandika, ndio maana watu washangaa, washaanza jipendekeza, akaweka emoji kama tatu za kucheka. Yani bilionea huyo, yani hizi peni zikianza kuuzwa primary, secondary na university, maofisini na matumizi ya mtu binafsi, kuandikia daily kwa Tanzania tu, sijagusa Kenya wala Uganda. Yani peni moja kama ni shilingi 1000, affordable kabisa, bei ya Mtanzania wa kawaida kabisa kwa watu milioni 25 wa Bongo, maana nasikia tuko milioni 50. Kila siku mtu akinunua moja tu kwa siku, zikiuzwa kwa watu milioni 25, that price ni 2.5 billion. Aya, kwa wiki au mwezi au mwaka, je, ni shilingi ngapi hiyo? Hiyo akaweka alama za kuuliza, akasema aise 2020 hiyo, akaweka emoji hiyo kama ya kushangaa, akasema mwaka huu watu wajipange sana, akamtagi Alikiba hapa, hiyo tagi yake official Alikiba, then akaendelea official Alikiba is the real deal, akaweka emoji kama za ku appreciate hivi. Unaambiwa if you don't like someone's story write your own, akamalizia kwa kusema hatari, alafu akaweka emoji hapo. Sawa. Ni posti ambayo imetembea sana. Of course aliposti hiyo kalamu, sample ya hiyo kalamu na kuweka hii caption. Sawa. Na watu wakazungumza wengi sana, na comments of course zimekuwa nyingi sana katika hiyo post ambayo Diva ameiweka kupitia Instagram account yake. Sasa watu wengine wakawa wanauliza kwamba Diva ni nani, pengine sio kweli, hizi habari si za kweli, labda pengine hiyo sample ya kalamu ni kitu ambacho kinaweza kikatengenezeka tu online, labda pengine kwenye internet ama kwenye haya ma softwares pamoja na issue kama hizo. Sawa. Tuachane na hii story kwamba labda pengine ni kweli ama si kweli. Tumjaribu tu kumtazama tu Diva mwenyewe kama yeye. Hivi karibuni amekuwa karibu sana na Alikiba, na Alikiba juzi kapata nafasi ya kuzungumza pia kumzungumzia Diva namna ambavyo anamsapoti, na amesema wazi kabisa kwamba anaiona support ya Diva na yeye ni mmoja kati ya mashabiki zake. Yaani yeye pia anampenda Diva na anamkubali Diva. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kutokana na ukaribu ambao Diva pamoja na Alikiba wako nao sasa hivi, kuna uwezekano mkubwa wa Diva kuweza kujua ama kufahamu plans za Alikiba, nini hasa ambacho anatarajia kukifanya labda pengine hivi karibuni katika biashara zake ama katika muziki na sehemu zingine mbalimbali, si ndio? Alikiba mwenyewe sio mzungumzaji sana na amekuwa ni mtu ambaye hazungumzi sana kuhusiana na mipango yake, si mtu wa kujigamba sana na mambo kama hayo. Labda pengine ndio maana yeye hajapata nafasi ya kuweza kuzungumzia hiki ambacho Diva ameweza kukizungumzia hii leo. All in all, sisi kama Showtime Updates tunampongeza Alikiba kama huu mpango upo au kama biashara hii ipo. Uwekezaji ndio kila kitu kiukweli kabisa. Kama artist tumeshuhudia artist wengi sana wakipiga hela nyingi sana, tumeshuhudia artist wengi sana wakitajirika kutokana tu na kuinvest ama kuwekeza katika biashara zingine tofauti na muziki ama tofauti na sanaa ambayo wamekuwa wao wakiifanya, si ndio? Majina yao ambayo wameyatengeneza katika muziki ama katika sanaa ambayo wamekuwa wakiifanya wameyatumia katika biashara zingine, na at the end of the day wamekuwa matajiri wa kutupa. Kwa hiyo big up sana kwa Alikiba, though hatujaiona MOFAYA mpaka sasa sokoni. Labda pengine tunadhani mradi huu unaweza ukawa ni mradi mzuri kwake na tunasubiri kuziona hizo kalamu. Una maoni gani kuhusiana na hii story? Weka comment yako hapo chini, mimi nitajibu. Chochote ambacho utakiuliza pia nitakijibu. Subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa karibu zaidi na sisi, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni Showtime Updates.